Moja ya chapa maarufu zaidi za mkate nchini Japan inarudisha kiwandani maelfu ya pakiti na kutoa marejesho, yani refunds, baada ya mabaki ya panya kugunduliwa katika bidhaa zake. Takriban pakiti 104,000 za mkate mweupe uliokatwa za kampuni ya Pasco Shikishima zimetolewa kwenye shelves. Sehemu za panya mweusi ziligunduliwa katika angalau pakiti mbili. Mkate wa Pasco ni kitoweo katika kaya nyingi za Kijapan na huepukiki kwenye maduka makubwa na madogo nchini humo. Hakuna ripoti hadi sasa za mtu yeyote kupata na ugonjwa kama madhara, Pasco imesema katika taarifa wiki hii. Tunaomba radhi sana kwa usumbufu uliosababishwa kwa wateja wetu, washirika wa biashara na wote wanaohusika, imesema taarifa hiyo. Mkate huo ulitengenezwa katika kiwanda huko Tokyo ambacho laini yake ya uzalishaji imezuiwa. Pasco haikusema jinsi mabaki ya panya yalivyoingia katika bidhaa zake, lakini wameahidi kufanya kila wawezalo kuimarisha udhibiti wao wa ubora ili hilo lisitokee tena. Kampuni hiyo tangu wakati huo imeweka fomu kwenye tovuti yake kwa wateja walioathiriwa kuomba marejesho mtandaoni. Bidhaa zake pia huagizwa Marekani, China, Australia na Singapore miongoni mwa nchi zingine duniani. Kurudishwa kwa chakula ni nadra sana nchini Japan, nchi yenye viwango vya juu kabisa vya usafi. Hata hivyo, kulikuwa na visa kadhaa vya kutia wasiwasi hivi karibuni kuhusiana na afya ya chakula. Mapema mwezi huu, mamia ya wanafunzi katika mkoa wa Miyagi kaskazini mashariki walipatwa na ugonjwa baada ya kunywa maziwa yaliyotolewa kwenye shule zao. Mwaka jana duka la 7-Eleven lilitangaza kurejesha bidhaa zake baada ya mdudu anayefanana na mende kupatikana katika mchele wake. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.